Katika viwanja hivi vya Abla Beach ambapo kimsingi hapa yanafanyika ni maadhimisho ya ufungaji wa semina ya wajasiriamali ambayo ilikuwa inaratibiwa na wilaya ya Magharibi A kupitia mkuu wa wilaya. Mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo haya ni Mheshimiwa Mama mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, yeye anaitwa Mama Sharifa. Tuko naye hapa katika ufungaji huu. Sasa natamani ni kuingize ndani uweze kupata uondo wa namna gani shughuli hizi, mambo ya siku za wanawake yanakuwa vizuri kabisa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Twende ndani.
Tunaweza, wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Hongera mama yetu Hussein Mwinyi, nchi yetu umeibadili, imezidi zamani.
Mmoja mabata tushike sukani, meimarisha umoja na kudumisha amani, metufanya wamoja visiwa vyetu viwili, tunakuvisha ngoja Dkt. Mwinyi rais makini.
Ndugu mgeni rasmi, mke wa makamu wa pili wa rais Mama Sharifa Khalfan Omar, mafunzo haya yaliendeshwa kwa njia ya nadharia na vitendo, yaliwajengea hamasa na hamu washiriki wetu wajasiriamali na kuona kuwa wanawake wanaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwani miongoni mwao kupitia mafunzo haya ya siku 7 tayari wameonyesha ubunifu wa kuwa na mawazo na vitendo. Ndio maana tunasema wanawake tunaweza.
Nimearifiwa kuwa mafunzo haya yanalenga wanawake watupu kwa ajili ya kuwainua kina mama kwenda sambamba na lengo la kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo ujumbe wa mwaka huu unasema zingatia usawa wa kijinsia, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Narejea tena, zingatia usawa wa kijinsia, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Nimefurahishwa sana na uongozi wa wilaya ya Magharibi kwa kuamua kulitekeleza jambo hili kwa vitendo ndani ya wilaya hii.
Mbele yangu ni miongoni mwa watu wahamasishaji ambao wamefika katika ufungaji wa mafunzo haya ya wajasiriamali ambayo yamefanyika hapa Abla Beach Apartment. Huyu ni Martin Kadinda, maarufu sana kwa hapa Tanzania. Bwana, hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya.
Nashukuru sana.
Leo uko Zanzibar katika ufungaji wa mafunzo haya ya wajasiriamali.
Ndio. Ndio.
Nini kipi ambacho umejifunza kutoka kwao?
Kwanza napenda kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwanza na Rais wetu Dr. Mwinyi na mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Kunambi kwa kuweza kunialika, kwa sababu ameona nina kitu ambacho wajasiriamali kutoka Zanzibar wanatakiwa kujifunza. Lakini kikubwa nilichojifunza kwamba kumekuwa na mwamko mkubwa sana. Nilikuja miezi michache nilipata mwaliko kutoka Warriors Foundation, like leo nimekuja hapa naona kuna stage inasogea, wajasiriamali wamekuwa ni wengi na unaona kabisa wana kiu ya kuweza kufanikiwa, wana kiu ya kuweza kuweka biashara zao kwenye dunia na watu wakaweza kuiona. Kwa hiyo ni kwa kiasi kikubwa Wazanzibari wanaamka. Kwa sababu zamani kulikuwa inaonekana labda bara ndo tuko tunapambana, lakini sasa naona Wazanzibari wanaamka na nadhani wajasiriamali wengi watazalishwa zaidi kuliko hata ambavyo ilikuwa zamani kule bara.
Nyundo yako ya mwisho kwa wajasiriamali wanaokuwa. Wewe umekuwa huko bwana zamani kitambo sana. Tumeanza kuwa Martin Kadinda na nini na nini.
Zanzibar ni kila kitu. Yaani wajasiriamali waamini Zanzibar ni kila kitu. Wasiamini kama kuna kwenda sehemu nyingine wataweza kufanikiwa. Hapa walipo wafanye mambo makubwa na watu wengi watakuja kuvipata kutoka kwao.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, namna hiyo Zanzibar ni kila kitu. Martin Kadinda huyu yeye ametuambia. Na hapa niko na mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye yeye ndiyo mwandaaji wa mafunzo ya wajasiriamali. Kwanza hongera sana kwa shughuli kubwa ambayo umeifanya hapa.
Asante. Asante na kushukuru sana.
Naona umeupiga mwingi.
Asante.
Baada ya miaka miwili mitatu, wilaya yetu ya Magharibi A tunaiona wapi sasa?
Tunaiona mbali, tunaiona mbali sana, na hasa kutokana na juhudi zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika ujenzi wa miundombinu, katika swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi, katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo tunaiona wilaya hii Tunaiona mbali kama tunavyoiangalia Zanzibar mbali, basi na wilaya hii ni sehemu ya Zanzibar, basi tunaiona mbali wilaya ya Magharibi A.
Tarehe 8 ndo kilele, si ndio?
Ndio.
Na maadhimisho yanafanyika hapa hapa Zanzibar. Na nzuri tunasema maadhimisho yameletwa nyumbani mjini, ambapo katika mkoa wa mjini na wilaya yako inapatikana. Tunaendaje sasa kumuunga mama ambaye atakuwa ndiye mgeni rasmi?
Tunaenda kumuunga mama mkono. Sisi siku zote tunasema jambo la mama ni jambo letu sote. Kwa hiyo kwanza tumefurahi sana. Tumefurahi sana maadhimisho haya, mama kuja katika kuadhimisha pamoja nasi katika siku hii ya wanawake duniani. Safari hii kusema na kuja kuadhimisha na wanawake wa Zanzibar ni heshima kubwa sana kwetu sisi kama Wazanzibari, kama Watanzania. Kwa hiyo sisi wilaya ya Magharibi A tumejipanga kweli kweli. Nikikwambia tumejipanga, tumejipanga ili kumuunga mkono mama tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022. Sisi ni pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan.
Kitu gani ambacho we mwenyewe hukukitegemea lakini umekiona hapa?
Sikutegemea vingi. Sikutegemea vingi kwa kweli, niseme tu nimefurahi. Sikutegemea vitu vingi, kwanza namna wanawake walivyotunga mkono. Unajua hii shule tukutoa kadi. Kwa hiyo tulitarajia tunafunga mafunzo yetu na wale watu 80 ambao tumewafunza. Lakini kiukweli nafikiri tumezidi zaidi.
Shughuli imetaradadi.
Shughuli imetaradadi. Shughuli ni watu. Nashukuru sana. Sana sana sana. Mimi nilikuwa na wasiwasi, lakini nawashukuru wananchi walivyojitokeza na nimefurahi, sio wananchi wa wilaya Magharibi A peke yake. Kwa mfano katika maonyesho kule tumeona wametoka Magharibi B, tumeona wametoka Kaskazini Unguja. Nimefurahi sana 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 umoja huu wetu kama wanawake, kwa kweli huu ndio ushindi.
Shukrani sana mama yetu, dada yetu Susan Peter Kunambi, mkuu wa wilaya ya Magharibi A.
Asante.
Yeye tunasema ameupiga mwingi sana kuhakikisha maonesho haya yanakuwa vizuri na semina hii kwa wajasiriamali inafanyika, na ametudokeza huu ni mwanzo, bado kuna mengi yanakuja kutoka katika wilaya hii. Mimi ni Johnson Daba na sasa naenda kuzungumza na wajasiriamali. Ma, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama, uzima upo?
Mzima.
Wewe ni mshiriki wa mafunzo haya au ni nani hasa?
Ndiye, ni mshiriki wa mafunzo haya.
Na umefanikiwa vipi katika kushiriki kwa siku ya leo?
Nimejifunza vizuri na nimefanikiwa masomo mazuri. Kusema kweli, wakufunzi wetu walikuwa mazuri na nimeelewa ambacho nini tumekosea na nini tunatakiwa tujifunze.
Bidhaa ambayo umetuletea hapa ni nini leo?
Bidhaa, mimi ni mama lishe, nimejipikia muhogo wangu wa nazi pamoja na samaki upo pale kwa ajili ya kuonesha kwenye maonyesho haya, ikiwa ni maadhimisho ya siku 10 za wanawake.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake
Maadhimisho ambayo kilele chake kitafikia tarehe 8.
na tarehe 8 mmejipanga?
Tumejipanga vizuri tu. Asante sana kwa asante sana.
Nikushukuru sana. Tukumbushe jina lako?
Kwa jina naitwa Madina Mtumwa Vuai, ni mjasiriamali.
Naam, Bi Madina huyo, yeye amezungumza hivyo. Ninaye mama mwingine hapa na yeye alikuwa anacheza na bashasha kabisa.
Mimi mjasiriamali, ujasiri wangu wa mali ni ushonaji, ufundi wa nguo kama hivi unavyoziona. Nashona hizi nguo za watoto na ninabuni mwenyewe, siendi pahala kufuata mishono, labda nipe mishono, kama nipe huu nitiongeze, nabuni mwenyewe mshono wangu, nachua kitambaa changu mwenyewe ninabuni.
Hongera sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Sajuki Online TV, hivi ndivyo ambavyo mambo yanafanyika. Wajasiriamali wako hapa, lakini wengi pia wamefika hapa kwa ajili ya kutembelea kuona ni namna gani swala la siku ya wanawake linakuwa vizuri, na wengi wameshajiika kama ulivyoona bidhaa zao, kile ambacho wao wanakionyesha hapa kinaonyesha kabisa kinaleta tija. Sisi ni kina nani? Tumekuletea habari. Wewe ni muda wa kwenda kusubscribe sasa hivi channel yako YouTube Sajuki Online TV kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Nikukumbushe tukio hili lilikuwa limeandaliwa na wilaya ya Magharibi A kupitia mkuu wa wilaya yake Susan Peter Kunambi, mheshimiwa huyu, na yeye tunasema maneno ya vijana siku hizi ameupiga mwingi sana. Nikuage kwa sasa, kwa heri.